Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Itangishaka Hashim.
Naam, shekhe wangu, mimi ni Abdallah Nduimana Mukhtar, mtangazaji wa Rais TV Nurul Islam channel ambayo inapatikana katika sehemu ya YouTube.
Naam, nakufuata sana kabisa.
Mashallah, yani unakuwaga mfataji mkubwa kabisa.
Naam.
Haya, kama unakuwaga mfataji mkubwa, nataka nikuulize kaswali kadogo tu ka changamoto kidogo.
Hebu niulize, una shida.
Hivi saumu ya Ramadhani na funga ya mwezi Ramadhani, ipi sunna na ipi faradhi?
Saumu ndio tena susikie.
Saumu ya Ramadhani na funga ya mwezi wa Ramadhani, ipi saumu na ipi faradhi?
Saumu ni faradhi.
Funga ni sunna.
Funga ni faradhi vile vile.
Kivipi?
Maana hapo ninaambia somo mkiarabu, funga mkiswahili.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Kumbe hapana, mmekubali kama kweli unakuaga mfataji mkubwa wa channel yetu ya Rais TV.
Naam.
Na unasemaje onyo kwa vijana ambao bado wangali wanapuuzia hivi vitu vya mtandaoni, sababu ni vitu ambavyo vinaelimisha wale watu ambao wanaikaa wa manyumbani wanakosa vya kufanya, lakini wanasema acha tufuatilie mawaidha. Unawasemaje?
Katika mawaidha huwa nayafuata sana ya Rais TV. Na wa vijana na washauri wanafuatilia katika Rais TV kuna ni vitu vizuri ambavyo vinaelimisha vijana.
Ndio.
Wasura tu wanaingia ma YouTube kufuata vingine vingine, akiwa wafuate vitu vya kidini.
Ndio.
Huwa dini yetu ya Kiislamu izidi kusonga mbele inshallah.
Ndio, tunashukuru sana. Na kwa leo tuko hapa barabara 22 namba 19. Unajisikiaje kabisa kamera ya Rais TV? Yani nakufuata wewe mtazamaji mkali kabisa wa Rais TV, mpaka hili swali linakuwa ni changamoto kwa mtu mwenye ambaye afuatake channel yetu. Lakini hapo umeshanithibitishia kama unajisikiaje?
Bwana, Rais TV huwa nawatakia mafanikio ya kazi endelee.
Allahumma amin.
Na nashukuru sana kunifuata kazini, huwa nafurahi sana kwa kunionyesha kwenye Rais TV.
Ndio.
Kesho nikifungua nitajiona mimi inshallah.
Barakallahu fik. Sio hata kesho, leo leo inshallah umeme ukija tu pa tayari unajiona.
Leo leo inshallah. Sawa inshallah, nashukuru.
Sisi hatukawizake vitu vyetu hapa, ni ndani ndani tu mtu anajinani.
Sawa, na huwa ni publicity kwenye kazi yangu hapa.
Ndio.
Huwa hata mwanasiku anioni, atafanya naona kwenye Rais TV, hata mamiani watu wa nje wakiniona huwa atasema fulani nimemuona pale.
Aha, mashallah.
Huwa nafurahi sana.
Sawa, na unashaurije kazi na nini vijana ambao hawataki kufanya kazi lakini wanaikaikaa tu?
Bwana, vijana kwa sasa na washauri wafanye kazi. Waache kuchukua madawa za ulevi, waache vitu vya viroko virukutu kunywa kunywa madawa ya ulevi, wafanye kazi. Kazi ni msingi wa maisha.
Naam, vipi?
Ndio kazi yangu hii inaniendesha maisha yangu ya.
Lakini naenda vizuri kazi yako.
Inaenda vizuri, tunashukuru Mungu.
Nadhani au timu macheche macheche riba sijui nini mkopo nini.
Hamna, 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 hamna. Hamna kabisa.
Barakallahu fika. Na unawashaurije watu ambao wanaswaumu alafu wanasegemea kwenye mchezo wa karata, wanasema tupitishe basi muda, jua inapita kali na sijui ludo, vitu kama hivyo katika swaumu?
Hivyo baadhi ya mashehe waliozungumza msikitini wanaambia watu ni mwezi wa kusoma Qur'ani, mwezi wa mtukufu wa kuacha mabaya mabaya kidogo kidogo, ni mwezi wa kuchuma sawabu, maana utafuta fadhila nyingi nyingi, au kama una muda first istighfar kidogo, inakuwa ni vizuri zaidi.
Ndio. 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 Na kidogo niingilie kwenye vie privée ya kwako. Leo ushasoma Qur'ani mara ngapi?
Leo nishasoma Qur'an mara pili.
Mara pili. Katika sura gani?
Maana nisoma suratul Kahfi, nikasoma na suratul nani Kul ya ayyuhal kafirun.
Sawa, unaweza kutusomea aya tatu tu katika suratul Kahf.
Hiyo sijaziblokia mkichwa hizo.
Au jazuke kichwa. Haya, unaweza kutusomea hiyo hiyo.
Eti zama kule.
Unaweza kutusomea hiyo hiyo suratul Kafirun tu kidogo tu.
Kuna zingine za kusoma tu mpaka tu yetu.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Hii ilikuwa ni kichangamoto tu, yani nikutafute nafasi ya kukuchekesha chekesha kidogo na kutanisha. Allah akulipe khairi kwa kutupokea na nani kabisa. Na kazi yako ya rangi mimi naona inakubana kabisa kwenye mkono wako kabisa, na unaishika na mikono miwili, yani hapa unajulikana kwa maarufu kwa ajili ya hii kazi ya rangi.
Kazi ya rangi inaninufaisha kabisa, ndio inanilea hata familia yangu.
Ndio.
Na ndio ilisababisha mimi nasonga mbele kidogo, na huwa najulikana mwa Buyenzi kwa ajili ya rangi inshallah.
Kwa ajili ya rangi tu. Wallahi kabisa, Allah kubariki na akuzidishie kabisa katika hiyo kazi.
Allahumma amin.
Hizi ni rangi za gari ama ni za nyumba ama ni za mbao?
Ni rangi za gari, rangi za gari.
Za gari tu.
Hivi nawafahamisha watu wakiwa maani wa gari zimeharibika wateremke kwa Tangi hapa, atawapa rangi inshallah.
Rangi nzuri, sio Kesho zinavimba.
Rangi nzuri, sio za Kichina. Hamna.
Mastike mazuri wewe.
Mastike mazuri hapo.
Kabisa.
Hapo inshallah.
Kubania kabisa hata Maana mimi na Range Rover.
Hamna shida hapo kabisa. Sawa, utaleta bila shaka Sheikh.
Naam, tunashukuru sana, Allah akulipe kheri kwa kutupokea na furaha na bashasha.
Allahumma amina.
Naam, tunategemea safari ya mbele na watu kwa miongoni mwa watu ambao tunawatangaza.
Inshallah.
Naam, haya tunashukuru sana katika barabara yetu ya 22 namba 19, Sheikh wetu Sheikh Tangi ametupokea vizuri na vijana wake pia wametupokea vizuri, na mshindi wa kwanza wa Rais TV katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tarehe 2 leo ni wa barabara ya 22 namba 19, anaitwa Sheikh Misigaro. Yaani Misigaro ajua atatoa darasa msikitini la kaya, anajua kama ana jirani pembeni yake, na nikizani hawatokawa wanatufezeesha. Safari nyingine tutawapandia watu wa Buyenzi ya juu, mjandaeni Alhamisi tunakujeni na maswali. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.